Ni uwanja wa airport wa kimataifa Terminal 3 na klabu ya Simba, msafara wa wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi wakiwa wanawasili kutoka katika kambi yao ya mafunzo ya muda mfupi iliyofanyika huko Dubai. Na unaweza kumuona huyu ni mpiga picha wa klabu ya Simba Rabi Hune, unaweza kumuona hapo naye taratibu na mabegi makubwa akiwa anawasili, na tuko hapa kusubiri kuona kile kinachoendelea, na sisi tutakuwa wa kwanza kukupasha kila hatua. Tushamuona Moses Phiri Musa Phiri akiwa amewasili na amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari. Anafuata nani ni swala la kusubiri na kuona, lakini Lokoma tuko hapa, kila habari inayohusu michezo na burudani utaipata kutoka hapa hapa. Mimi ni Sike Fredi El Capitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi, nipe nyeusi nikupe nyeupe inayong'aa kama tishu. Nipo na cameraman bora kabisa mwite Kisingo Grafa. Unaweza kumpata pia Instagram kama Kisingo Grafa, lakini mimi Isike unaweza kunipata Instagram kama Isike Fredi, ambako huko Instagram, Facebook, Twitter mpaka TikTok unaweza kutupata. Aliye mbele yetu ni John Raphael Bocco, nahodha wa klabu ya Simba, na yeye akiwa na wasili koti kubwa, begi moja, akiwa na katika mavazi ya klabu ya Simba, na hivyo ndivyo unavyoweza kumshuhudia namna ambavyo akielekea kwenye basi maalum ambalo limekuja kuwapokea. Tunajaribu kupata chochote kutoka kwa John Raphael Bocco. Unaweza kuona namna ambavyo msafara ukiwa unatoka taratibu. Nani anafuata? Ni golikipa nambari 3 wa klabu ya Simba, Salum, lakini pia akiwa na Kibu Dennis, Kibu D, Kibu Denga, mshambuliaji wa klabu ya Simba, na yeye akiwa katika msafara huku akipata picha za pamoja na mashabiki wawili watatu. Huyo ni Kibu Dennis, begi lake akiwa na raba dundo taratibu kabisa, akiwa anapata picha. Unaweza ukamshuhudia Kibu Dennis na taratibu. Unaweza kushuhudia ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha mpya klabu ya Simba anaonekana kuvutiwa nao, na mara kadhaa amekuwa akimuulizia. Namzungumza Robertinho, ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akiwataja majina kabisa Kibu Dennis, lakini kikubwa Kibu Dennis wa kambini Dubai ni miongoni mwa wachezaji waliopewa zawadi na kocha Robertinho, ni katika hali ya kumjengea kujiamini, katika hali ya kumrudishia kujiamini. Lakini sio hivyo, Mkude mchezaji wa klabu ya Simba unaweza kumuona kwa mbali kabisa Jonas Mkude, na yeye akiwa anapita chochoro chochoro, anachoronga pembeni kabisa. Kibu Dennis ameingia, lakini yule pale ni Jonas Mkude, miongoni mwa wachezaji wenye muda mrefu zaidi kwenye kikosi hiki cha klabu ya Simba. Bado tupo maeneo ya wageni wanaingia, arrivals hapo, unaweza kugundua ndio abiria ambao wanashuka na kuingia katika nchi ya Tanzania wanapita geti hilo. Unamuona Gadiel Michael Mbaga akiwa na mtaalamu wa kusoma mchezo na Kapama na Soro Kapama. Gadiel Michael Mbaga, beki ya kushoto hii, akiwa yuko na anacheza upande mmoja na Shabalala, na yeye taratibu akiwa na Kapama wanarejelea. Unaweza kuwatazama namna ambavyo utaratibu unaelekea kwenda kupata siti yao ambayo watakaa kwa ajili ya kuelekea kambini. Ikumbuke kwamba klabu ya Simba kesho na mchezo mkubwa wa NBC Premier League wa marudiano dhidi ya Mbeya City. Ikumbukwe huu ni mchezo ambao utakuwa na faida kubwa kama klabu ya Simba itapata matokeo, maana yake itakuwa imepunguza pointi kutoka 9 mpaka 3. Aliye mbele yako ni golikipa wa nchi Tanzania wani Aishi Manula akiwa anasukuma begi dogo na begi kubwa, bila shaka na mazawadi mengi sana. Golikipa wa klabu ya Simba, golikipa nambari 1, nambari 1, lakini pia ni golikipa nambari 1 pia wa nchi, nazungumza timu ya taifa. Unaweza kushuhudia namna ambavyo anarejelea, anaelekea ulipo usafiri maalum kabisa kwa klabu, na hii inaashiria kwamba golikipa wa nchi amerejea kutoka katika kambi yake huko nchini Saudi Arabia. Na hiyo ni ishara, unaweza kushuhudia namna ambavyo wamekaa kwenye usafiri wao ambao ndio utakuwa ukiwapokea kuelekea kambi ya klabu hiyo. Bwana, bado tupo hapa uwanja wa Benja, uwanja wa Mwalimu Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege Terminal 3, ama hii ni block ya tatu. Msafara bado haujakamilika na sisi hatuondoki mpaka tuhakikishe kila kitu. Shabalala sasa, kapteni msaidizi wa klabu ya Simba, na yeye huyu hapo Shabalala, unaweza kumshuhudia akiwa anatembea hatua za kujidai, akiwa na mabegi mengi, akiwa anasukuma kwenye kifaa maalum cha kusukumia mizigo. Huyu ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wamedumu muda mrefu katika kikosi cha klabu ya Simba. Ukiacha Jonas Mkude, ukiacha John Raphael Bocco, unaweza kumshuhudia ni beki ya kushoto ya Simba, lakini pia ni beki wa nchi, unaweza kusema hivyo. Na yeye taratibu akiwa anaratibu wa namna gani kwenda kupata kutulia kwenye usafiri wake. Nilikuwa nakwambia kwamba kesho klabu ya Simba itakuwa na mchezo dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao una maana kubwa sana kwa klabu ya Simba. Kama watapata alama tatu, manake watakuwa wamepunguza gap la pointi kutoka 9 mpaka pointi 3. Ikumbuke kinara mpaka sasa ni Da Young Africans, mabingwa watetezi wa NBC. Huyo ni Kennedy Juma, unaweza kumuita miraba minne, miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, na wao pia wakiwa wanawasili maeneo haya. Unaweza kuwa shuhuda kushuhudia Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, mwamba wa Zambia, na taratibu akiwa yupo pamoja na Erasto Nyoni. Clatous Chota Chama ni mchezaji nyota zaidi kwenye kikosi cha Simba cha sasa, lakini pia Erasto Nyoni ni wale wachezaji waandamizi ndani ya kikosi hicho. Chama na boli boli na Chama, unaweza kuwa mshuhuda kumshuhudia naye amebeba kipashta alafu akiwa kwenye vinge moja kama Tupac Omar Shakur, lakini pia Erasto Nyoni akiwa ana kapelo ama kapyenga akiwa ameligeuza kwa nyuma. Lakini Shomari Kapombe, show me the way, huyo ni beki nambari 2 wa klabu ya Simba. Lakini pia Joash Onyango, mtu chuma, mtu nondo, unaweza kumshuhudia akiwa na wasili hapo. Hii ni klabu ya Simba na huu ni msafara. Lakini huyo ni Ouattara, Mohamed Ouattara, beki ambaye miongoni mwa beki bora wa kimataifa ambao wako ndani ya kikosi cha Simba. Unaweza kumshuhudia Ouattara huyu hapo taratibu akiwa amepakapaka vitu kichwani, na yeye akiwa anarudi mabegi mawili, mabegi matatu, mabegi sita yale. Lakini ukiacha hivyo sasa, nani? Godfather. Huyu ni Godfather wa Bujumbura, Saido Ntibazonkiza, na yeye akiwa anawasili hapa taratibu, mdogo mdogo anasukuma begi lake pale. Huyu ndiyo mchezaji ambaye mchezo wa mwisho alifunga hat-trick na akaasisti mara moja. Anawasili hapa Saido Ntibazonkiza, unaweza kumshuhudia namna ambavyo anaingia. Lakini ndani pia kwenye siti ya kwanza tu unamuona Gadiel Michael, lakini kwenye siti ya pili pale unamuona Shomari Kapombe, show me the way, show me the love. Lakini pia kwa mbali unaweza kumshuhudia John Raphael Bocco, lakini akiwa na goalkeeper Salum, lakini pia Mohamed Ouattara na yeye akiwa anaingia. Lakini pia Clatous Chota Chama akiwa kwenye siti ya kwanza, siti ya Konda kwa sisi watu mjini. Lakini mbali kabisa unamwona Kibu D, Kibu Den, Kibu Dennis, Kibu Denga na yeye pia akiwa sehemu ya hapo. Lakini ukiacha hivyo, kwa mbali bado tunawaona wachezaji show. Unamwona bwana Saido Ntibazonkiza ndo huyo, huyo ndo Godfather wa Bujumbura, Godfather wa Burundi. Simba ni msemaji wao. Huyu ni mchezaji wa klabu ya Simba, kwa maana yeye anaucheza mchezo huo kwenye upande wa mawasiliano. Ahmed Ali miongoni mwa vijana wanaofanya vyema sana kwenye medani ya mawasiliano katika vilabu vikubwa vya nchi ya Tanzania ni yeye, na yeye ndiye tunayemsubiri kwa hamu na bashasha atupe majibu ya kila namna. Naona kibegi kinatembea chenyewe kile kibegi kutoka Dubai, Dubenga, Mwalimu Nyerere Terminal 3. Taratibu unaweza kuona ni miongoni mwa wale waandamizi wa klabu ya Simba, taratibu wakiwa wanaelekea kwenye basi maalum ama usafiri ambao maalum kabisa unawasubiri wakiwa pamoja na mabegi mengi. Inaonekana huyo ni mtu utabibu, unaweza kusema ukiangalia afya ya wachezaji wa klabu ya Simba, au ni daktari wa klabu ya Simba ambaye ni kuibia siri, huyu amepata kuitumikia pia klabu ya Yanga kabla ya kuja klabu ya Simba.
Naye taratibu pamoja na msafara wa mabegi yake akiwa amewasili hapa. Bado tunamsubiri kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Oliveira ama Robertinho, kocha msaidizi Juma Mgunda. Kwa mbali unaweza kuwa shuhuda wa kushuhudia namna ambavyo Juma Mgunda pamoja na Robertinho wanapiga story, wanazungumza, wanabadilishana mawazo, wanagonga. Unajua, kama nikwambie, Juma Mgunda ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga, na watu wengi wa Tanga unajua wengi ni Waswahili, wengi ni wazungumzaji wazuri na wengi ni wacheshi. Juma Mgunda kwenye tabasamu kubwa pamoja na kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho. Maneno mengi amezungumza, lakini kubwa kwake yeye amesema kambi ya takriban siku 7 mpaka 8 kule katika Falme za Kiarabu maeneo ya Dubai, Dubenga, imekuwa na mafanikio makubwa sana kiufundi, kimahusiano. Lakini pia amezungumza kuhusiana na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya CSKA Moscow ama CSKA Moscow ambao ulimalizika kwa goli 2-2. Ni kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3. Nataka nikwambie ule ujio wa klabu ya Simba kutoka kambi yao ya mazoezi, kambi ya mafunzo kule Dubai, Saudi Arabia imekamilika, na hapa tunapozungumza klabu ya Simba wanaelekea moja kwa moja kujiandaa na mchezo wa NBC Premier League utakaopigwa hapo kesho dhidi ya Mbeya City. Kumbuka kuwa Simba wako nafasi ya pili wakiwa nyuma kwa alama 9 dhidi ya kinara klabu ya Yanga. Hivyo mchezo wa kesho ni muhimu kwa kocha mkuu Robertinho, lakini pia ni mchezo muhimu kwa klabu ya Simba kupunguza gap la alama kutoka alama 9 angalau zurudi alama 6 ili zile mbio za ubingwa ziendelee kuwa hai. Mimi ni Isike for the Eli Capitano, mzoa nipe chafu nikupe safi, nipe nyeupe nikupe nyeupe, nong'aa kama tishu, ukitema kulia mimi nafukia kushoto. Alo we, alo wa, nomar wa, nomara, oi oi. Nyuma ya kamera yupo Kisingo Grafa, kameramani bora kabisa katika kizazi hiki cha Mama Samia Suluhu. Mtembelee Instagram utampata kama Kisingo Grafa, lakini mimi Isike, nenda Instagram utanipata. Lakini pia Big Man, unaweza kumuita Big Boss Emilius Kipinga amenifanya niwe hapa, kunifanya mimi nipendeze, nifurahie kazi yangu. Lakini sio hivyo tu, na kusisitizia, endelea kufuatilia ama kuperuzi ama kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Lokoma TV Instagram, TikTok, Twitter mpaka kule Facebook, lakini mjini YouTube unatupata pia kama Lokoma TV. Lokoma TV sisi ni wa kwanza kukuwekea habari zote za michezo, burudani na matukio mbalimbali. Hadi wakati mwingine, kama unanuna uhakikisha una sababu. Hai hai, hey hey.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.